Ambavyo ameviona yeye kama kocha, na anasema wanastahili kupoteza, lakini wapoteze kwa timu ambayo iko bora zaidi na wapoteze katika mchezo ambao wanastahili kupoteza. Anahisi kwamba kama Afrika tunahitaji kuendelea, tunahitaji kuwa na marefa ambao ni bora na sio marefa wa mkoa. Leo anadai ni mechi ambayo imechezeshwa na marefa wa mkoa, sio marefa ambao wameendelea. Na yeye amesema wanapokwenda tayari, first leg imemalizika, kuna second leg, na yeye anategemea wakienda Zambia watakuwa na refa wa mkoa na wataangalia mechi itakuwaje. Ni kauli ambayo ni ngumu sana, ina maana anaonyesha dhahiri kwamba na wao wakienda kule watakwenda kufanya fitina. Kwa hiyo hiyo nadhani ni alarm kwa upande wa Simba, wanatakiwa kuwa makini sana na mechi ya pili. Na kuna some controversy ambazo kwenye mechi ya leo zilikuwepo, 50-50 zote zilikuwa zinaenda kwa upande wa Simba kwa sababu walikuwa nyumbani, na wanategemea hilo kwa mechi ambao watu wanakuwa wako nyumbani, zile 50-50 challenge, ile home advantage waga ina play part kubwa sana. Lakini pia kulikuwa kuna controversial penalty ambayo Simba wameipata kwa Bernard Morrison. It seems like ilikuwa kama cheap, lakini Klopp amewahi kusema faulo ni faulo kwenye box, haijalishi ni nyepesi au ni faulo ambayo labda ina ugumu.
Faulu ni faulu.
Kwa hiyo ni kwa jinsi ambavyo ameweza kuzungumza kocha Red Arrows. Lakini upande wa Simba, Didier Gomes anakuwa, I mean, Pablo anazungumza kwamba walikuwa wana plan kwenda kucheza mchezo ambao maybe tunaujua kwamba ni tic tac, pasi nyingi sana, lakini kutokana na mazingira ya uwanja jinsi ulivyokuwa una maji, basi wakabadilisha kutoka kwenye plan A wakaenda kwenye plan B, na kocha anatakiwa kuwa na plan A, plan B mpaka plan C. Lakini pia Simba ameweza kumanage kutowaruhusu Red Arrows kuweza kutengeneza nafasi, na unasikia ile nafasi ambayo ameweza kutengeneza nafasi moja. Kwa hiyo anakiri kwamba Red Arrows wana uwezo na bado Simba hawajaweza kufuzu kuqualify moja kwa moja.
Nini ambacho anatakiwa akifanye, na ndio maana nafikiri hata ukizungumza Simba ushindi ambao ameweza kuupata leo, unaweza kuzungumza tu ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa mfano Bernard Morrison amehusika kwenye magoli yote matatu ambayo Simba amefunga leo, mawili amefunga yeye moja kwa moja, lakini goli moja ni assist kutoka kwake, na unaweza kuona mazingira ambayo ya hiyo assist aliyoitoa kwa Kagere. Ametoa assist kwenye mazingira magumu sana, alikuwa anafanyiwa marking na wachezaji si chini ya wachezaji watatu wa Red Arrows, lakini aliweza kuyashinda hayo mazingira magumu na akamuona Kagere yupo kwenye eneo gani, akapiga pasi fulani hivi nzuri, Kagere akapress tu wavuni. Na yapo magoli ambayo unaweza kumsifia moja kwa moja Bernard Morrison, kwa mfano ile goli la faul, kwanza mazingira yale alivyolazimisha kuipata ile faul, technique ambayo ameitumia kuupiga ule mpira sana sana.
Yes. Na leo amekuwa katika fomu ya hali ya juu.
Kwa mfano ile faul amepiga kwenye engo ile ile ambayo alikuwepo goalkeeper, lakini alijua wapi sehemu sahihi ya kwenda kuupeleka ule mpira. Ilikuwa impossible goalkeeper kuweza kuucheza ule mpira. Kwenye assist ya goli ambayo amefunga Kagere, unaweza kuona, nafikiri kama una wachezaji watatu kwenye eneo la penalty area, sioni namna, yani sikuona ulazima wa wachezaji wa Red Arrows kuamua kubaki wakiwa wamesimama, ile kusema una stay fit kwa nini? Unashauriwa ku stay fit 1v1, hutakii kabisa kwenda na tackling. Maana yake ni kwamba ukienda na tackling tayari umemwacha mchezaji yuko huru, lakini mpo watatu, mmoja anaweza ku take risk akaenda na tackling. Ikitokea mchezaji ameweza kuibeat hiyo tackling, kuna wachezaji wengine ambao wanaweza kumfanyia marking Morrison, lakini wachezaji wote watatu wa Red Arrows waliamua kuendelea ku stay fit dhidi ya mchezaji mmoja, na Morrison alikuwa mjanja zaidi kulinganisha na hao wachezaji watatu. Kwa hiyo ni moment kama hizo ambazo unahitaji ubora wa mchezaji mmoja mmoja kuonyesha nini ambacho unaweza kuamua kwenye mechi katika mazingira kama yale. Kwa hiyo hakuna kikubwa ambacho unaweza kukizungumzia tactically, kitu ambacho unaweza kukizungumzia tu ni kwenye moment moja moja, jinsi gani wachezaji ambavyo waliweza kuiamua. Na nafikiri Red Arrows kipindi cha kwanza ni kama walikuwa wamelala hivi, lakini kipindi cha pili kiasi fulani walikuwa wameamka. Walikuwa kipindi cha kwanza walirundika wachezaji wao wingi kwenye goli lao, na ndio maana hata mipira ilikuwa ikienda mbele, yule mshambuliaji wao nafikiri sijui ni Kamanga Chimanga, kitu kama hicho, alikuwa akipata mpira James ulikuwa anakaa nao zaidi ya sekunde 5-6 ili kuwasubiri wenzake wa Red Arrows wafike, na hata akitoa pasi ulikuwa unaona hazifiki.
James.
Kipindi cha pili at least walikuwa wanafika sana golini, na kipindi cha kwanza wali attempt tu mara moja on target, lakini kipindi cha pili wali attempt mara nyingi Na kipindi cha pili kwa dakika nyingi walicheza wakiwa pungufu, walikuwa na red card. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kuona kipindi cha pili wachezaji wa Red Arrows kia aina fulani hivi waliamua kucheza mpira, lakini kipindi cha kwanza ni kama walikuwa wanalazimisha fulani hivi sare.
Na unajua issue ni moja, sio kama walikuwa wabaya sana tactical, kwa sababu unaona kocha Red Arrows aliwaheshimu sana Simba, aliingia na 4-3-3, lakini ni kama wakiwa hawana mpira ulikuwa unaona shape inabadilika, wanakuwa watano watatu wawili pale mbele, unaona washambuliaji wawili, James Chimanga, lakini pia Aridu Kayembe alikuwa anasimama pale mbele. Kwa hiyo ulikuwa unamuona Felix Buraya alikuwa anashuka katikati kwenye midfield, anaungana na akina Diarra na Yusuf Saddam kwenye midfield na kuweza kutengeneza list ya midfielders watatu. Lakini unaona ile individual brilliance, uwezo wa Bernard Morrison umeweza kuharibu plani kabisa, na hususan kipindi cha kwanza ile Simba kuweza kupata magoli mawili ya fasta fasta ameweza kuharibu kabisa plani. Amezungumza Nasri kwamba kipindi cha pili inaonekana kama wameamka, ni kwa sababu kocha aliona hana tena cha kupoteza, na unaona anafanya sabu, anamuingiza bwana mdogo Ricky Banda na kwenda kutengeneza idadi ya washambuliaji watatu pale mbele na kuanza kupiga mipira mirefu kujaribu kuforce kama wataweza kupata goli, kwa sababu wangeweza kupata goli ina maana ingetokea labda ikawa 3-1, bado wangekuwa na nguvu sana ya kwenda kubadilisha matokeo, lakini unaona hata utengenezaji wa nafasi ilikuwa ni ngumu sana. Kwa dakika chache sana naweza nikamzungumzia Bernard Morrison. Nadhani sijawahi kumuona Bernard Morrison ambaye alikuwa anacheza Yanga akiwa amevaa uzi wa Simba. Mimi nilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Bernard Morrison ambaye alikuwa anacheza Yanga. Ile uwezo wake binafsi akiwa pembeni, jinsi ambavyo anakokota mpira kwenda kwenye byline, zile ujuzi wake, zile body feints, nadhani imekuwa ni silaha kubwa sana. Kuna wakati walikuwa wanacheza na Kaizer Chiefs, Simba alifanya chenga moja inaitwa drag and step over. Ni chenga ambazo zinapigwa na wachezaji wa nje, labda watu kama kina Cristiano Ronaldo, akina Neymar, wana drag, wanapiga step over, wanakwenda byline. Leo amepiga chenga moja akiwa ana watu watatu. Felix Bulaya alikuwa ameshuka, ambaye ni winga wa kulia, alishuka kwenda kumsaidia fullback ambaye alikuwa ni Chepeshi na ndo captain wao, lakini pia center back na yeye akashuka kwenda kumkaba Bernard Morrison. Bernard Morrison jinsi ambavyo alitani na kuweza kwenda byline na kutoa pass kwa Meddie Kagere, aina ya chenga hilo tunaita hocus pocus. Unatakiwa kuwa mgumu, unatakiwa kujiamini, lakini jinsi ambavyo unabadilisha miguu yako na kuvuta mpira degree 45 ilikuwa ni super sana. So haya anayoyafanya vijana wa Kitanzania sio kama anabahatisha. No, jamaa yuko serious, anaangalia sana wachezaji wa nje ambao wamempita, anazipitia sana video, anajifunza kila siku, anafanya mazoezi pamoja na drama zake za nje, lakini inaonekana kwenye training session, kwenye uwanja wa mazoezi yuko vizuri.
Ni muda okay, ni muda sahihi, ni muda sahihi kuanza kuangalia ama kukubali kwamba hiki ambacho kinaonekana kwa hivi sasa ni matunda ya Pablo
Kuiga kutoka kwake.
Nafikiri ni mapema sana, lakini huwezi kuzungumza utulivu ambao yeye ameuweka katika timu ya Simba mpaka hivi sasa.
kwa kipindi kifupi ambacho amekaa, au bado mapema?
Kila mtu alikuwa anaona kwenye zile mechi tano sijui nne za mwanzo ambao jinsi ambavyo Simba alikuwa anacheza kwenye ligi yetu na katika hata ile michezo ambayo ya Champions League ya Afrika, Simba ilikuwa inaonekana haina utulivu kabisa, jinsi ambavyo wanavyocheza ulikuwa huoni wanajaribu kucheza namna gani. Timu ilikuwa inapapara sana, nafasi nyingi kwenye eneo la penalty area walikuwa wanazikosa, lakini unaweza kuona toka aje Pablo, Simba amekuwa deadly sana, na mechi zote wameshinda kwa idadi kubwa sana magoli. Mechi ya kwanza ya Ruvu goli 3, mechi pia ya leo dhidi ya Red Arrows goli 3, lakini ukiondoa hapo ulikuwa unaona Simba ni 0-0 ama ni 1-0. Ule utulivu wa Simba ulikuwa bado haujapatikana, lakini toka ujio wake unaweza kuona Simba sasa inafunga magoli ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia wafunge kulingana na kikosi ambacho walichonacho.
Bwana, habari nzuri ambayo nitakwambia wewe.